Ukiona mpaka sasa hivi mentor wako wa matangazo anaendelea kung'ang'ania kwamba Boost ni nzuri, yani anaendelea kung'ang'ania kabisa kwamba huwezi ukafanya matangazo kwenye Ads Manager, badala yake ukifanya kwa Boost tu inatosha, unaweza ukapata matokeo. Yani unajua huyo hayuko sawa kichwani. Kwa sababu gani nakwambia hayuko sawa kichwani? Boost na Ads Manager ni vitu ambavyo huwezi ukavilinganisha kwa namna yoyote ile, yaani sio kwenye upande wa matokeo wala sio kwenye upande wa kufanya settings za tangazo. Hakuna namna unaweza ukaifananisha Facebook Ads Manager na Boost. Yaani hata usemaje, yaani ukimwona mentor wako bado anakusisitiza sana kwamba endelea kutumia Boost, sijui utapata matokeo tu, haina tofauti sana na Ads Manager, huyo hayuko kichwani vizuri huyo. Yaani ni either anaogopa kufundisha utumbo kwa sababu hajui kitu kuhusiana na Ads Manager, ama hajui chochote kuhusiana na matangazo, kwa sababu kwa mtu ambaye kweli anayajua masoko ya kidigitali especially katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, anaelewa kabisa exactly tunapozungumzia Facebook Ads Manager tunazungumzia kitu gani, na anaelewa kabisa Boost anazungumzia kitu gani. Yaani hata kwa maana rahisi tu ya kawaida ya juu juu ni kwamba Ads Manager ndio sehemu yako ambayo inatakiwa wewe utengeneze matangazo, lakini Boost ni sehemu ambayo either kama una content umeiposti, unataka kufikisha watu wengi, unaiboost pale kwa ajili ya kuboost hiyo reach ya watu wengine. Ndio maana matangazo mengi ya Boost huwa tunayatem kama ni matangazo ya engagement, kwa sababu hayawezi yakakupa conversion yoyote. Kwa hiyo ukiona hayo mentor wako bado anang'ang'ania Boost, hayuko, kuna kitu hakiko sawa kichwani. By the way, kama unataka kujifunza jinsi ya kufanya matangazo kwa kutumia Facebook Ads Manager, niandikie DM hapo nataka, then mimi nitakusaidia.